Holding. In closing, Your Excellency, there are many people who I wish were alive to celebrate this great occasion with us today. The late Raila Amolo Odinga, my former party leader, and the late minister, the Honorable Ahmed Khalif, stand out. The late Raila was a true believer in devolution and was fond of Wajir County, which he visited numerous occasions. As for the Honorable, the late Minister Ahmed Khalif Alayhi Rahma, Your Excellency, I want to tell you that I am an accidental politician. I engaged in politics for the first time in 2002, not to contest, but to help the late Ahmed Khalif, a man I admired, to recapture his seat as his campaign manager. Your Excellency, it will be a befitting tribute for the people of Wajir in his remembrance to name this magnificent stadium the Honorable Ahmed Khalif Stadium. He was not only a political leader and a human rights champion, but also a religious leader who served as the Secretary General of the Supreme Council of Kenya Muslims. As I close, Your Excellency, once again, Your Excellency, on behalf of the people of Wajir, thank you. Asante sana. And as we say here, Mahadsanid. Your Excellency, when you honor someone in our culture, and the highest honor is given to kings, Your Excellency, the community for the king contributes 100 camel. The elders of Wajir have said that you are our king, and they will give you 100 camel to be delivered by them at a place of your choice. You are our Sultan. It's now, Your Excellency, my distinct honor and privilege to invite His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Abraham Kindiki Kithure, to make his remarks and invite Your Excellency. A happy Madaraka Day to you all, the people of Wajir, the people of Northeastern, and Kenyans at large. Thank you, Your Excellency. Thank you, thank you, thank you. Your Excellency, as I was reading this speech, I was shaking, and Senator Cheruiyot will tell you, I spent half the time sitting there crying. Thank you.
Wajir hoye! Wajir hoye! Kenya hoye! Ni leo si leo, ni sasa si sasa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto, viongozi wote, nikizingatia itifaki zote zilizowekwa, leo ni siku kuu kwa jamhuri yetu kwa sababu ya hafla hii ya siku ya leo ya 63 ya madaraka ambayo tunafanyia hapa Wajir. I want to congratulate you, Mr. President, for taking the inclusivity and equality agenda of our country a step further. Katika miaka 63 ambayo imepita, tumepiga hatua muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Tumekuwa tukizingatia katiba na tunaendelea kuizingatia. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miaka ambayo umekuwa mamlakani, serikali ya awamu ya tano ambaye wewe ni kiongozi wa hiyo serikali imefanya mambo muhimu ili kuweka mbele utaifa wetu na kuunganisha taifa letu la Kenya. Umetoa utaratibu ambao ulikuwa unabagua wananchi kutoka sehemu hii ya kaskazini mwa Kenya Na sasa utaratibu wa kutoa stakabadhi za kitaifa zikiwemo vitambulisho, utaratibu ambao unatumika sehemu zote za Kenya, ndio utaratibu unatumika hata hapa Wajir na kaskazini mwa Kenya na Pwani, na hakuna tena sababu ya kuwa na utaratibu tofauti ambao unalinganisha wananchi kulingana na dini zao ama maeneo ambao wametoka. Rais Ruto ni fire, si fire? Mr. President, you have not only brought dignity to all the people of Kenya, but also you have put our inclusivity agenda forward by making sure that the development projects of our country are equitably shared. And Mr. President, we are looking forward to the completion of your famous road connecting Mandera to Rhamu, to Gare, to Elwak, to Kobo, from Kobo to Kotulo, to Tarbaj, to Wajir, to Samatar, to Modogashe, past Garbatula, all the way to Kulamawe and Isiolo. Rais Ruto ni fire, si fire? Ajenge asijenge? Mr. President, just yesterday you opened the power plant in Habaswein. There are similar power plants your government has done in Eldas, in Elwak, in Merti, and for bringing the people of this part of our country into the integrated energy and well-lit Kenya nation, we salute you na tunasema uendelee, Rais. Mwisho kabisa, nataka nikupongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu umesema ya kwamba vile umeanzisha hazina ya miundo msingi wa kitaifa, National Infrastructure Fund, umetuambia kwamba ile pesa mingi ya kujenga mabwawa ya maji under the National Infrastructure Fund, most resources will be dedicated to arid and semi-arid lands, and that is going to change the fortunes of Wajir, Northern Kenya, and the nearly 75% of the arid and arid lands of our country. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Mr. President, today is your day. Allow me, with a lot of humility, to request you, sir, Mr. President, to come and address the people of Kenya from Wajir. Wapi makofi ya rais jameni? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto.